Dozen Selection.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Dozen Selection. Tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection. Usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Dozen Selection ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Hii ni Get to Know, story zote ambazo zina make headline kupitia mitandao ya kijamii, basi hapa ndo mahala pake. Mmoja kati ya wasanii wanaounda kundi la Weusi, GNAKO G Warawara, bana, this time around yuko zake Nairobi. Tumekuwa tukiona movement za wasanii tofauti tofauti wakijaribu kutafuta connections, lakini pia vile vile kujaribu kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, au sio? Sasa GNAKO yuko zake Nairobi, Kenya kwa ajili ya harakati zake za mziki, na kupitia Instagram page yake leo ameweza kuposti picha akiwa studio, lakini pia vile vile ameposti picha alafu akaweka caption ambayo inasomeka hivi: Swali, nipo Nairobi, nani nifanyie collabo? Yani nani nifanyie naye collabo? Alafu akamtag Nadia Mukami, akasema Nadia Mukami tayari. Mwingine akaweka alama za kuuliza, alafu akasema mtag aje aone please. Kwa hiyo GNAKO anaomba mashabiki zake, wewe ambaye unamfuatilia kwenye upande wa muziki na vitu kama hivyo, kwamba ameshafanya collabo na Nadia, ni mtu gani mwingine ama msanii gani mwingine kutoka Kenya ambaye ungependa wewe GNAKO afanye naye collabo? Nimepitia comment hapa nikaona kwamba watu wamemtag sana Khaligraph Jones ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa hip hop nchini Kenya, lakini pia vile vile watu wamemtag Yanshinski kutoka Kenya, pia watu wamemtag pale Sauti Sol pia, lakini pia vile vile watu wamemtag Masauti na wasanii wengine. Wewe kama shabiki yake ambaye unakuwa unamfuatilia sana, unaweza pia ukatuambia ni msanii gani ambaye unadhani anafaa sana kufanya collabo na GNAKO. Tunamfahamu kwamba GNAKO ni mmoja kati ya wasanii ambao ni chorus killer, akiwekwa kwenye ngoma alafu akafanya chorus, basi ngoma inakuwa hit ile kinoma noma, au sio? So ni msanii gani ambaye unadhani akifanya kazi na GNAKO all the way from Weusi ngoma itakuwa kali ile kinoma noma? Kupitia comment box ambayo iko hapo chini unaweza ukacomment na kuniambia ni msanii gani ambaye anafaa kufanya kazi na GNAKO 2020. Hii hapa wasanii wana moto ile kinoma noma, watu wanataka wanajitanua, watu wanataka wafike mbali zaidi na zaidi, ukiachana na miaka iliyopita. Watu wengi wanafanya vizuri sana. Nimeona wasanii wengi sana sasa hivi wanakuja na EP, lakini pia vile vile wengine wanakwambia kwenye album bado, ngoja kwanza tu deal na EP na vitu kama hivyo. GNAKO huyo hapa yuko zake Nairobi kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki. Kwa hiyo wewe kama shabiki unaweza kumchagulia ni msanii gani ambaye unadhani anafaa kufanya kazi na GNAKO. Hilo ni swali ambalo amewapa mashabiki zake. Unajua sometimes kushirikisha mashabiki katika vitu vyako ambavyo unakuwa unavifanya inakuwa ni kitu kizuri sana, umeona? Mara moja moja nao wanakuwa wanatoa ushauri. Unajua kuna muda mashabiki wanatamani kitu fulani kingefanyika katika kazi zako ili kitu kiende sawa, umeona? Kwa hiyo kuwapa time ama kuwapa muda kidogo mashabiki kuwasikiliza hoja zao, maoni yao, inakuwa ni kitu kizuri sana. So GNAKO ameamua kuwashirikisha mashabiki zake kwenye project yake hii mpya na kutamani kujua ni msanii gani ambao mashabiki wanatamani afanye naye kazi. Kupitia Instagram to check pale at Dozen Selection, lakini pia usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Dozen Selection ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Get to Know.